Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu madaktari, sekta ya afya ni muhimu sana kwa ustawi wa maendeleo wa taifa lolote. Ni muhimu katika kukuza uchumi, lakini pia katika matokeo ya utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani uliotolewa mwezi Juni 2019, bara la Afrika kila mwaka linapoteza muda mwingi wa uzalishaji kwa sababu ya magonjwa ambayo ukiweka kwenye thamani ya fedha ni sawa na dola za Marekani trilioni 2.4. Kiwango hiki cha upotevu kinalingana kabisa na pato la mwaka la Afrika kwa mwaka 2018 ambalo lilikuwa dola za Marekani trilioni 2.33. Hii maana yake ni kwamba endapo nchi za Afrika zitaweza kupunguza na kutokomeza magonjwa, zitapunguza upotevu huo wa fedha na hivyo kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Ndugu zangu madaktari, kwa kuzingatia hilo, mwaka 2015 sisi tuliahidi kuwa endapo tungepata ridhaa ya kuendelea kuongoza nchi yetu, tungeendeleza jitihada za awamu zilizotangulia na kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini. Na katika hilo, pamoja na mambo mengi, tuliahidi kusogeza zaidi huduma muhimu za afya kama ambavyo waliotangulia wameeleza na rais mwenyewe amezungumza yale tuliyoahidi kwenye ilani. Lakini tuliahidi pia kuimarisha huduma za kibingwa na hali kadhalika kuboresha mazingira ya kazi na maslahi ya watumishi wa sekta ya afya. Nafarijika kuona katika kipindi cha miaka 4 iliyopita serikali ya awamu ya 5 tumejitahidi kufanya yale ambayo tumeweza kuyafanya, na ninyi ni mashahidi kwa hayo tuliyoyafanya. Moja ya ahadi tulisema kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi za zahanati kutoka 6,044 mwaka 2015 hadi kufikia zahanati 6,467 mwezi Januari 2020, ambapo 4,922 ni za serikali na zahanati 1,545 zinamilikiwa na sekta binafsi. Na ndio maana nawapongeza sana sekta binafsi katika kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya sekta ya afya. Vile vile tumeongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 718 mwaka 2015 vikiwemo 335 vya serikali hadi kufikia vituo vya afya 1169 mwezi Januari 2020 vikiwemo 887 vya serikali, na vituo vya afya vinavyomilikiwa na sekta binafsi vilikuwa 282. Muhimu zaidi ni kwamba katika kipindi hicho idadi ya vituo vya afya vyenye uwezo wa kutoa huduma za upasuaji vimeongezeka kutoka 115 mwaka 2015 hadi kufikia 467 mwezi Januari 2020. Ndugu zangu viongozi na madaktari, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 186 mwaka 2015 zikiwemo 77 za serikali hadi kufikia hospitali za halmashauri 321 zikiwemo 147 za serikali. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya hospitali za hadhi za halmashauri zilikuwa 174 zinazomilikiwa na sekta binafsi. Serikali pia imekarabati hospitali za halmashauri 22. Miundombinu yote hii iliyojengwa, serikali imegharimu shilingi bilioni 293.705.
Na kununua vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 68.706. Ndugu madaktari, sambamba na hayo tumekarabati hospitali za rufaa za mikoa 23 kwa gharama ya shilingi bilioni 89.5. Tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya Mloganzila na hali kadhalika awamu ya pili ya ujenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na kuiwekea vifaa tiba kwa thamani ya shilingi bilioni 102.9. Vile vile tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 58 kujenga hospitali za rufaa kwenye mikoa mipya ya Geita, Katavi, Njombe, Simiyu na Songwe, na wakati huo huo ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Musoma mkoani Mara, hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mtwara, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala Dar es Salaam na Sekou Toure Mwanza. Lakini natambua pia ujenzi wa siku nyingi wa hospitali ya Singida ambayo nayo ina wajibu wa kuendelezwa na kukamilika. Kutokana na miundombinu iliyojengwa, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka 7,014 hadi 8,446 hadi mwezi Disemba 2019. Ndugu madaktari, nafikiri hatukuishia tu kwenye kuongeza idadi ya vituo vya kutolea vya upatikanaji wa dawa, lakini pia swala la bajeti ya madawa kama ambavyo wengine mmezungumza hapa, nalo tumeliongeza. Kwenye mwaka 2015 bajeti kwa ajili ya kununulia madawa ilikuwa bilioni 31. Mwaka huu bajeti imefikia hadi bilioni 270. Hii ndiyo imetuwezesha kuimarisha matibabu ya kibingwa ambayo wataalamu wenyewe mmeeleza hapa, lakini pia katika magonjwa ambayo yameelezwa vizuri tumeimarisha pia matibabu ya magonjwa mengine ya kibingwa kama tulivyoelezwa hapa, ikiwemo moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo, kansa na kadhalika. Na bahati nzuri wataalamu wa hospitali wanazozimiliki hapa wapo. Profesa Janabi yuko hapa, wa Moi yupo, wa Ocean Road yupo, na wa hospitali zingine mbalimbali KCMC, Bugando, Mbeya na maeneo mengine ambapo huduma za kibingwa zimeendelea kutokea. Matokeo yake, nchi imeweza kupunguza idadi ya rufaa za kwenda nje, na ambapo tulikuwa ni zaidi ya wastani wa wagonjwa zaidi ya 200 kwa mwaka, na saa nyingine walikuwa wanafika mpaka 300 ukiachia wale wa forgery ambao nao walikuwa wanapelekwa kule. Mtu anaugua mafua na anapelekwa kule kwa fedha za Watanzania, na akifika kule yule msindikizaji naye anaingizwa mle kwenye orodha, napo fedha zinatumika. Sasa hivi wanaopelekwa nje wamepungua kuwa chini ya 60 kwa mwaka. Hongereni sana madaktari. Lakini hii yote imetokana na kwamba madaktari mnafanya kazi nzuri. Tanzania tuna madaktari wazuri, upstairs they are fine. Tulikuwa tunawapunguzia uwezo sisi serikali kwa kuwanyima vifaa. Pakiwa hakuna vifaa, hakuna madawa, hata kama ungekuwa expert namna gani utafanyaje? Nataka niwaahidi vifaa, madawa vitakuja na vitaendelea kuja ili mpractice kazi zenu vizuri sana, kwa sababu sisi kama serikali na serikali tunayoiongoza ni lazima ifanye investment ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha madaktari wetu wanafaidi na elimu yao na investment yao walionayo iweze kukazaa matunda vizuri. Ndugu zangu, kutokana na kuimarishwa kwa matibabu ya kibingwa, sasa hivi kama mnavyojua na wengine wameeleza, baadhi ya wagonjwa wa nchi jirani wameanza kuwa wanakuja Tanzania. Nimeshuhudia mwenyewe kuona wagonjwa wa moyo wakija pale Muhimbili Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu. Na hii kama mlivyozungumza inaweza ikawa ndio mwanzo mzuri wa kuwa na medical tourism ambayo inaweza ikatuongezea fedha katika nchi yetu, kwa sababu tunaambiwa kwa mujibu wa utafiti wa Patient Beyond Borders inakadiriwa kuwa kila mwaka takriban watu milioni 14 hadi milioni 16 husafiri kwenda nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya kufuata matibabu, ambapo inakadiriwa wanatumia kiasi cha dola za Marekani bilioni 45.5 hadi bilioni 72. India ni miongoni mwa nchi zenye kupokea idadi kubwa ya wagonjwa, ambapo mwaka 2015 ilipokea wagonjwa 234,000 na kupata mapato ya dola za Marekani zaidi ya bilioni 3. Na takwimu zinaonyesha kuwa katika mwaka huu wa 2020 India inatarajiwa kupata dola za Marekani bilioni 9 kutokana na utalii wa kimatibabu. Hivyo basi, ingawa hatuombei watu kuugua, lakini kwa kuwa naamini magonjwa yataendelea kuwepo, nchi yetu na sisi inaweza ikawa miongoni mwa nchi angalau katika Afrika ambapo tunaweza tukafaidi kupata mapato haya kwa ajili ya wagonjwa tutakaokuwa tunawahudumia. Ndugu madaktari na wataalamu wa sekta ya afya, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, yani kuanzia Disemba 2015 hadi Januari 2020, serikali imeajiri watumishi wa sekta mbalimbali wapya 62,498. Watumishi wapya wa sekta mbalimbali 62,498, ambapo mishahara yao katika kipindi hicho ni shilingi trilioni 4 na bilioni 169. Trilioni 4 na bilioni 169 zimetumika katika kutengeneza ajira ya watumishi wapya 62,498. Hii imefanya idadi ya watumishi wote, na ndio maana nataka niwape fakti ili wote twende kwenye ukurasa unaofanana. Hii imeifanya idadi ya watumishi wote serikalini kufikia 526,146. Na ninapotaja watumishi, tunawatoa watumishi wengine kama maaskari wa jeshi la wananchi na kadhalika. Hawa hawako included, ambao kwa mwezi hulipwa bilioni 577. Kwa hiyo kila mwezi tunapokusanya bilioni 577 lazima zitengwe pembeni kwa ajili ya kulipa mishahara watumishi 577,000. Bado mshahara wa maaskari, bado fedha ambazo tunatakiwa kulipia madeni ambayo tuliyakopa kwa miaka mingi tu tangu tupate uhuru, bado fedha tunazozitumia kulipia miradi ya development project, ujenzi wa reli, ujenzi wa Nyerere Dam, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa mahospitali, ujenzi wa vituo vya afya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila mwezi 577 billion ni lazima ziwe zimewekwa pembeni na ni first charge. Madaktari oye! Ambapo ni sawa na takribani shilingi trilioni 7 kwa mwaka. Najua mpaka hapa tunaelewana na mmeanza kusikia ninaelekea wapi. Madaktari oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.